Bado liko tumaini. Bwana Yesu na apewe sifa. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 5 fungu hili la kwanza kwenda mpaka la 9. Tunaona ya kwamba baada ya hayo Yesu alienda Yerusalemu. Biblia inasema na pale Yerusalemu kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Maandiko matakatifu hayajabainisha ainisha kwamba ni sikukuu gani, maana ziko sikukuu nyingi. Inawezekana ilikuwa ni sikukuu ya vibanda, ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, au ilikuwa ni sikukuu ya namna gani, lakini ni sikukuu. Na kama ni sikukuu, basi ni siku inayokutanisha watu wengi kwa mara moja. Kwa hiyo Yesu akaingia hapo Yerusalemu kwa majira hayo, kwa wakati huo wa hiyo sikukuu. Wakati anafika mahali pale, Biblia inasema akaingia katika mlango wa kondoo. Mji wa Yerusalemu umejengwa ama umezungukwa na ukuta kwa ajili ya usalama, na katika ule ukuta kuna milango 12, na kila mlango una kazi yake, una kazi yake. Muda usingeweza kutosha kuchambua haya malango 12 yaliyoko Yerusalemu, lakini tuende na hili lango moja ambalo Yesu Kristo alipita. Lango hili lilikuwa wima wa hekalu, ulikuwa upande wa kaskazini. Kwa hiyo Yesu akapita katika lango hili, linaitwa lango la kondoo. Lango la kondoo ni kwamba kondoo wote walipitishwa kwa lango hili, walioenda kutolewa kama dhabihu madhabahuni, walipita katika lango hili. Biblia inasema Yesu alipopita ama alipoingia kwa lango hili, ndiposa mbele ama ndani kulikuwa na birika au bwawa la maji lililokuwa na maji, na bwawa hili tunaweza kusema maji yake yalikuwa ya kimiujiza. Kwa nini? Biblia inasema kuna wakati malaika alishuka akayatibua maji, na mgonjwa yoyote aliyekuwa wa kwanza kutumbukia katika maji haya alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Biblia inasema na hapa kwenye bwawa hili ama kwenye birika hili, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, wamezunguka, wakingoja, wakisubiri maji yanapotibuliwa, ili atayekuwa wa kwanza kuingia apone ugonjwa wote uliokuwa umempata. Wagonjwa waliokuwa wamezunguka hapa walikuwa na magonjwa ya aina tofauti tofauti. Wapo waliokuwa wamepooza, wapo waliokuwa vilema wa aina mbalimbali, magonjwa tofauti tofauti. Sasa wakati Yesu anafika, akamwona mtu aliyekuwa na udhaifu amepooza. Mtu huyu Biblia inasema alikuwa na hali hii kwa muda wa miaka 38. Pamoja na kupooza kwake, ndugu waliamini ya kwamba akitumbukia katika maji haya atapona ugonjwa wote ambao umekuwa katika kumsumbua. Lakini kwa sababu ya udhaifu aliokuwa nao, maji yanapotibuliwa, ghafla anajikuta mtu mwingine ameshaingia, yeye yuko vile vile. Sasa Yesu alipofika akamwona yu na hali hiyo, swali alilomuuliza, je, wataka kuwa mzima? Mtu huyu hakukiri kwamba ndiyo nataka kuwa mzima. Alianza kwanza kwa maelezo, akasema hali hii nimekuwa na udhaifu wa muda mrefu, lakini sina mtu wa kunisaidia kunitia birikani. Yesu swali lake lilibaki pale pale likihitaji majibu. Lakini ndugu akiwa katika hali ya kujitetea, kilichotakiwa tu kwamba akiri kwamba ndiyo nataka kuwa mzima. Hilo ni tatizo ambalo kwa wanadamu wengi tuko nalo leo. Tumekuwa na maelezo mengi kuliko vile ambavyo tunatakiwa kufanya. Swali ni kwamba unataka kuwa mzima? Hakuhitaji maelezo mengine. Yeye angekiri tu kwamba ndiyo nahitaji, nataka niwe mzima. Baada ya maelezo yale yote aliyokuwa akiyaeleza ama akiyajibu vile alivyodhani yeye kwamba yuko sawasawa, Ndiposa Yesu anamwambia, jitwike godoro lako, simama na uende. Kwa hiyo ni kama ilikuwa ngumu kidogo kuamini, maana amedumu na ile hali kwa muda mrefu. Sasa na pale kilichompeleka anasubiri maji yatibuliwe ili maji haya ya kimiujiza yeye yapate kumponya. Sasa anapoambiwa tu simama, jitwike godoro lako, nenda, kwake lilikuwa ni jambo geni, kwake lilikuwa ni jambo zito. Si wa kwanza huyu tu. Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi kwa habari za Naamani, jemedari wa Shamu, aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma. Anaenda kwa Elisha akidhani ya kwamba nabii Elisha atatoka na kunyosha mkono ili auguse mwili wake upate kutakasika. Lakini Elisha anamwambia nenda kajichovye majini, katika maji ya Yordani mara 7 utatakasika. Naamani akaona kama amedhihakiwa kufunga safari kote kule aje kukutana na nabii. Leo anaambiwa aende ajichovye kwenye maji, aende aoge kwenye maji. Anasema, je, kwetu kule hakuna maji tena yaliyo maji maziwa na mito mikubwa ambayo ningeweza kuoga? Leo hii nimekuja mimi ili uweke mkono juu yangu, mnaniambia kwamba nijichovye kwenye maji. Hakuona kama ametendewa sawa, lakini wasaidizi wake wakamwambia tii tu, tekeleza tu. Wakamshauri hivyo. Nami usiku wa leo nimekuja na neno la ushauri kwako kutoka kwa Bwana, ya kwamba usikate tamaa, bado liko tumaini. Pamoja na changamoto ulizonazo, bado liko tumaini. Pamoja na vifungo ulivyofungwa, pamoja na tabu uliotaabika, nataka nikwambie usikate tamaa. Mwisho wa kipindi hiki naenda kukufanyia maombi na maombezi, utafunguliwa. Ni sasa hivi, sio baadaye. Na muamini Mungu kwa neno lake. Katika nabii Isaya anasema ulituma neno lake ili lipate kuyatimiza makusudi na mapenzi yake Mungu wa mbinguni. Nami hapa kama mjumbe ambaye Mungu amenipa neno, nililete kwako neno la uzima, neno la uponyaji, neno la baraka, neno la ushindi, ili liyabadilishe maisha yako. Pale ambapo umekuwa katika hali ya kuchoka, hali ya kuvunjika moyo, hali ya kukata tamaa, usiku wa leo neno la Bwana, neno la Mungu lililo hai, nakwambia usikate tamaa, bado liko tumaini. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika hali ulio nayo bado nakutia moyo, usikate tamaa. Wako ambao wana changamoto za aina mbalimbali. Tunaambiwa kwamba huyu ndugu changamoto yake ilikuwa ni kupooza, lakini nini asili ya yeye mpaka kufikia hatua za kuweza kupooza? Yako magonjwa ambayo ni magonjwa ya kutengeneza. Kuna vikao vya mawakala wa shetani wanaokaa katika ulimwengu wa roho, wanaanza kubuni tufanyeje ili tuweze kuwagonjesha watu, tuweze kuwalemaza watu. Ndio maana leo kuna magonjwa hayana kinga, tiba wala chanjo, na kwa sababu hiyo watu wamevunjika moyo, wamekata tamaa, hawaoni tena kama liko tumaini, hawaoni tena kama kuna kufunguliwa. Lakini usiku wa leo kwa neno la Bwana lililo hai na kuambia nami kama nabii mjumbe wa Mungu kusema usikate tamaa, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Nakumbuka miaka michache iliyopita, baada ya mahubiri, yule kijana akakiri kuokoka na diposa akatoa shuhuda zake. Yeye alikuwa ni mganga wa kienyeji, na tazama, akaleta shuhuda zake kusema mimi kwa uganga huu, akatoa yale aliyokuwa nayo, akatoa vitu vingi. Alivipata wapi? Alivipata katika uharibifu, madawa, uharibifu, uchawi wa aina mbalimbali aliutoa, tukauona kwa macho. Akaanza kuelezea kila aina ya ule uchawi ulikuwa na kazi gani. Lakini kifupi niseme, yeye akashuhudia kusema alikuwa anaenda paka kwenye vyanzo vya maji au kwenye visima usiku, watu wanapokuwa wamelala, anaenda anatia madawa ya uchawi, anaharibu ili ya kwamba watakaoenda kuchota yale maji na kuyatumia wagonjeke. Wakisha gonjeka, alafu anajitangaza ya kwamba ni mganga, ataweza kuwasaidia watu kupona zile shida ambazo wamezipata, lakini kumbe yeye ndiye katengeneza. Kwa hiyo kuna magonjwa ya kutengeneza ambayo unaweza ukaenda hata kwenye maabara ukapima, wewe unasikia unaumwa, lakini ukienda kupima haionekani shida ni nini, lakini unasikia kuumwa, unasikia uwezi, vipimo vyote, dawa zote umeshakula, haiwezekani. Kumbe wanakusubiria uende ili ya kwamba wakuague. Hao ni zile roho zinazoitwa chuma ulete. Nataka nikwambie, hata kama una ugonjwa, hauna kinga, tiba wala chanjo, ninalo neno la kinabii usiku wa leo. Hapo hapo ulipo, Mungu anaenda kukufungua kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekuwa umekata tamaa, umevunjika moyo ya kwamba hauwezi tena, naleta neno hili la uzima. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura 4 fungu la 12 ya kwamba neno la Mungu li hai, lina uwezo, lina nguvu, lina mamlaka, li kali kuliko upanga ukatao kuwili. Kamba zozote zilizokufunga kana kwamba ushindwe, na zikata hizo kamba za kichawi, na zikata hizo kamba za laana, na zikata hizo kamba za balaa, na zikata hizo kamba za mikosi, roho za mauti zikuachie mara moja. Hivi ninapoongea, uanze kuhisi uzima, uanze kuhisi neema ya Mungu ii juu yako katika jina la Yesu. Nasema pokea, uwe hai, uwe mzima katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo uliposema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Iko hivi, waliokuwa wamelala kwenye lile bwawa ama kwenye lile birika kama ilivyoandikwa, walikuwa wanangoja maji yachemke, walikuwa wanangoja maji yatibuliwe ili anayeingia aweze kupona. Lakini akafika yule ambaye hasubiri maji yatibuliwe, hamna, hasubiri, kwa sababu nataka nikwambie, yeye ndiye aliyekuwa anawaagiza wale malaika waje watibue maji. Sasa alikuja mwenyewe, hajatuma malaika. Na hata usiku huu wa leo kwa neno hili amekuijia yeye mwenyewe, mkuu wa uzima, pale ulipo, ni kitandani umelala, ni hospitalini umelazwa, ama uko wapi, ama uko kwa mganga wa kienyeji. Nataka nikwambie, yeye mwenyewe hakusubiri maji ya tibuli, akamwambia aliye mgonjwa kwamba simama, jitwike godoro lako, anza kuondoka. Anza kuondoka. Kwa hiyo hatusubiri labda vitendea kazi kwanza maji yatibuliwe. Hapana, tunaenda na neno. Mungu ni neno, Yesu Kristo ni neno, amedhihirishwa kwetu ili kila anayeamini, ili kila anayemkubali apokee uzima. Nami naamini kwa kusikiliza hivi tayari umeshaanza kuamini. Kwa nini usipokee uzima? Kwa nini usipokee uponyaji? Kwa nini usipokee ushindi? Wala usiogope mauzauza yao yote, ndoto mbaya. Wakati mwingine unapoota ndoto mbaya huwa ni ishara ya namna katika ulimwengu wa roho unapandiwa viinilishe vya nguvu za giza ili uanze kugonjeka magonjwa yasiyo onekana katika microscope, unapoenda kupima havionekani. Lakini nataka nikwambie, Mungu wetu macho yake yanaona kila mahali. Hakuna pepo, hakuna vairasi zitakazoweza kujificha katika mishipa ya damu, kwenye kuta za moyo wako, lazima zionekane na zishambuliwe. Nami nalituma neno la Kristo liingie kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye jointi zote. Ugonjwa wote majini, toka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mungu, akukemee. Mwachie mtu huyu afunguliwe sasa, awe mzima tena, awe mzima katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine umekata tamaa kwa sababu ya mambo mengi, pengine uchumi wako hauendi vizuri, kila biashara unayoishika umeenda umekopa mtaji Finka, umekopa mtaji kwenye vikoba, umekopa mtaji benki ya namna gani, unajua ulikokopa, lakini hauoni vikiendelea. Madeni yamekuwa madeni. Mungu amenituma kwa neno hili, roho ya madeni ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya madeni, roho ya umaskini ikuachie.
Roho iwayo yote ina masikio, ndio maana inaitwa roho. Roho chafu ina masikio, ina uhai mchafu iliyopelekea kuharibu uchumi wako. Mikono yako kila inachokikamata kinaharibika, kila biashara unaenda kufanya inaharibika, kila mpango unaopanga unaharibika. Amenituma kukwambia usikate tamaa. Kwa maombi haya, kwa neno hili, ufunguliwe kwa jina la Mnazareti Yesu Kristo aliye hai. Sema tena amen. Magonjwa yote yale ambayo kwako yamekuwa sugu, hayawezekani, natamka leo yanawezekana, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Tumbo la uzazi, umejaribu kwenda hospitalini, maspecialisti dokta wamekuangalia, wameshindwa. Nataka nikwambie hao ni wanadamu. Ninayeleta habari zake ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, ana uwezo. Mirija ya uzazi iliyokuwa imefunga, kwa neno hili ifunguke, upokee uwezo wa kubeba ujauzito na uzae watoto wa kike na wa kiume, mitume na manabii, matajiri, wasomi. Pokea hiyo, imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unasoma, unaingia darasani, havieleweki. Mwalimu anafundisha, unaona kama ndege analia juu ya mti. Mtihani ukija, unachora chora vitu vingine vya aibu. Wazazi wanajiuliza imekuwaje? Ni adui tu alikuja kupotosha. Lakini kwa neno hili uwe mzima, akili yako ifunguliwe, akili yako ipone, uwe mzima tena, uwe mzima, naam, katika jina la Yesu Kristo. Na huko ndiko kukunja godoro hilo, kusimama kwa miguu yako, ujitwike na uanze kutembea, ili uende hatima ya kile ambacho Mungu alikukusudia tangu misingi ya ulimwengu. Si mwingine, ndiwe wewe. Nataka nikwambie hivi, umesoma ama haujasoma, hatima yako ya maisha iko mkononi mwa Mungu. Kwa neno hili ninaloleta leo, usikate tamaa, usikate tamaa. Ni kazini, ofisini, hauoni vitu vikienda sawa, wanakuinukia wakuu wa idara, wanakuinukia wafanyakazi wenzio, wanakuchongea, unachongeka, unaharibikiwa. Leo kwa neno hili nasema hivi, yote yamekwisha, hautayasikia, hautayaona tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Sema amen.
Amen.
Baada ya neno hili ninapoendelea hivi, nakimbizana na dakika, msikilizaji wangu, nikualike tena kusema karibu katika kituo cha kanisa la AGGCI kwa mchungaji Ngai, Robert Ngai. Uliza tu mchungaji Ngai wa kanisa la AGGCI. Niko hapa Geita mjini, mtaa wa Kivukoni A alimaarufu Katundu, jirani kabisa na soko la Mbagala. Fika mahali pale, baada kesho itakuwepo saa 9 mpaka saa 11. Nitakutana na mtu mmoja mmoja, nitafanya maombi na maombezi pale penye ushauri, nitakushauri na kukuelekeza, nitakushauri na kukuelekeza. Nishukuru Mungu kwa kipindi hiki kinachoruka mikoa mbalimbali. Sasa unasikia kipindi hiki. Wakati huu unaingia hapa studio, yule mama amenipigia simu akakiri ya kwamba asante kwa huduma ya maombi na maombezi. Ni mwanamke yupo Kakola, yuko Kakola. Anakiri kwamba mwanaye amepona na mambo mengine yanaendelea vizuri, na nimemtamkia neno la kinabii ya kwamba utaendelea na utaendelea kufunguliwa. Yumkini kwenye kipindi hiki cha ushuhuda wa dakika hizi 5, yumkini ataweza kupiga simu. Kwa hiyo nikushauri pia wewe ambaye umezungukwa na mengine mengi aina mbalimbali, hata ukathubutu kukata tamaa. Hapana, Mungu amenileta hapa Geita, ameniweka kwenye kile kituo ili niwe msaada kwa wengine wote. Mimi ni wa wote, sina dini, sina imani ama dhehebu kuanza kubagua. Naam, kivuli cha imani niliyo nayo ni Assemblies of God Gospel Church International, AGGCI, lakini nawahudumia watu wote, iwe ni Roman Catholic, iwe ni Sabato, iwe ni nani, wote nawahudumia. Hata ambaye haingii hata kanisani bado ni wangu katika kumhudumia. Mungu ni Mungu wa wote, nami katika wote hao sina budi kuwahudumia, nisimtenge hata awaye yeyote. Katika kitabu cha Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, Ni watu walioibiwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa katika mawindo ya adui. Biblia inasema wala hapana asemaye rudisha. Mungu aliyenituma kunileta hapa Geita, nasema shetani akuachie, roho za chuma ulete, roho za magonjwa zikuachie, ufunguke na uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako sasa, nimalizie kwa kukuombea. Funika macho yako nimalizie kwa kukuombea, lakini baadaye kwa dakika chache nitaruhusu kama una maswali, kama una ushuhuda, utatupigia kutuambia nini Bwana amefanya kwa ajili yako. Bado nasema usikate tamaa. Funika macho yako kama hujawahi kuokoka ama umewahi kuokoka lakini kwa bahati mbaya, kwa hila za adui ukateleza ukaanguka, usikate tamaa, bado liko tumaini. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakubali mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako, ni kweli ee Bwana, nilikata tamaa kutokana na yaliyonipata, sikuwa na tumaini tena. Kwa kuwa umesema nisikate tamaa, ninageuka kwa kukugeukia wewe. Jioni ya leo nisamee ee Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na matendo mema nitakayoanza kutenda kuanzia sasa. Nami nakuahidi nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Ee Mungu nisaidie, naokoka na kuamini katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amekiri, ameungama toba hii mbele zako. Naomba umsamee. Yuko aliyeanguka katika ulevi, naomba umsamee. Yuko aliyeangukia kwenye uzinzi, yuko aliyeangukia kwenye ujambazi, yuko aliyeangukia kuvunja ndoa ya mtu, yuko aliyeangukia kwenye ubakaji na yafananayo na hayo. Baba, kwa toba hii naomba umsamee. Damu yako Kristo iliyomwagika Kalvari ni kwa ajili ya kuwaosha wenye dhambi, kuwatakasa ili wakubalike machoni pako. Na usiku wa leo yumkini katika hayo alivunjika moyo akakata tamaa, lakini Baba, kwa maombi haya naomba umsamee, asiwe tena kukata tamaa, bali akugeukie, kwani Kristo umejiintroduce kusema wewe ndiwe njia ya kweli na uzima, mtu akija kwako hatapotea. Na hata msikilizaji huyu ambaye amekuwa katika magumu haya hatakuwa nayo tena, kwa kuwa nimeomba uponyaji. Damu yako Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari ipenye kwa kila kiungo na kila mshipa. Uzima wako Mungu umbike ndani yake, awe mzima, awe mzima. Nami natamka uzima kwenye tumbo lake, natamka uzima kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye jointi, kwenye nyama zote, hata kwenye ngozi. Afunguke, awe mzima. Biashara yake iponywe, ifunguliwe, isiwe tena ya kupoza, maana amekuwa akiuza haviuziki, vya kuoza mpaka vinaoza, haoni faida, anaona hasara tu. Hii ni kuonyesha biashara yake ilipoza. Leo hii amekutana na neno la uzima, neno la ushindi katika kipindi hiki cha saa ya neno la uzima. Biashara yake na ipone, kazi yake ofisini, amekuwa akipata shoti za kila aina, asijue hata chanzo chake ni kipi, kumbe ni roho za chuma ulete. Leo kwa neno hili asikate tamaa, bali awe mzima. Mungu nakushukuru, yuaenda kutenda hayo. Waliokuwa wanasoma wanafeli, hawatafeli tena kwa jina la Yesu. Aliyekuwa na roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa toka, naita roho ya kupendwa kwa kusafishwa, kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu nakushukuru, nasema asante. Mengi nimeyasikia, nimeona Bwana, ninapoomba watu hufunguliwa, na hata sasa kwa msikilizaji huyu afunguliwe, awe hai, awe mzima kwa utukufu wako. Na kushukuru machache nimeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.